Nimevuka mabonde, milima, kama Yesu sijaona. Maana nilipoumwa yeye aliniponya. Niliyekuwa matupeni topeni, ameniketisha na wakuu juu tu. Toka umaskini mpaka na miliki gari kali. Baba, nikupe nini? Maana umeniepusha na ajali. Ninavyolala salama, wendo baba, wendo mama, unavyonilinda na una kwako, lazima nitasimama na ni lazima nishukuru. Yesu wangu, hasa kwa nini nikufuru? Maana mengi umetenda kwangu, pumzi umenipa Jehova, tena bila tozo, maana kulala na kuamka hilo nalo kwangu ni funzo, ila nashukuru. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Jaribu lako lisikukatishe tamaa, jaribu lako lisikukatishe tamaa.
Purchase my beats now.
Kaka dada, usikate tamaa. Baba mama, usikate tamaa. Majaribu we,
Purchase my beats now.
Vumilia sana kwa sababu ya jaribu lako. Vumilia, vumilia, yote yanapita ndugu. Vumilia, vumilia, yote yanapita ndugu. Umefukuzwa kazi, fujo ndani ya familia. Vumilia, vumilia, yote yanapita ndugu. Vumilia, vumilia, yote yanapita ndugu. Unapigwa vita, wakimbilia kwa waganga. Vumilia, vumilia, yote yanapita ndugu.
Purchase my beats now.
Hey guys, naamini mko poa, ni Miracle 2000 TV gisi mnavyojua. Leo bwana, nafikiri mnaniona na mtu mwiko pembeni yangu, eske mnamjua au hamjui? Leo tumeitwa city moya ya Greensboro. Sijui unapajua kama uko wa Greensboro, please like, comment na ushare na usubscribe na ushare kwa wenzako wenye wako Greensboro. So atajitaja awaambie majina yake. Shikamo.
Marahaba.
Uko poa?
Ndio, niko poa.
Watazamaji wanaweza penda wakujue.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Yohana Mussa Alexi, ni mwimbaji wa Injili za gospel hapa Marekani.
Wow, wewe ni msanii?
Mimi sio msanii ila ni mwimbaji, ni mhubiri kupitia neno la Mungu.
Nataka uniambie difference between ni msanii na mwimbaji wa gospel.
Kuna tofauti wa usanii, yani msanii anaimba kwa kutafuta fame, yani anaimba kwa sababu okay, naimba gospel kwa sababu inilipe, lakini mwimbaji ama ule mhubiri anahubiri kwa sababu gani? Kwa sababu ya kulihubiri, yani kama vile anasimama kama mhubiri, mimi nitahubiri watu waokolewe kupitia nyimbo zangu ya ambazo ninazotoa.
Make hiyo ndo definition ya mwimbaji wa gospel song.
Tofauti na msanii.
Na msanii sana ni nini?
Msanii ni yule ambaye anafanya kwa sababu ya, kama wasanii kina Diamond anatoa nyimbo kwa sababu nyimbo muingizie hela, yani ni business. Au mwingine akitaka kuimba naye anamchaji hela kwa collaboration, yani anafanya biashara, ule ni msanii ya.
Oh, make wewe kupata kutoka mwimbaji wa gospel song anakuomba kurabo, yeye ni for free.
Ya, mimi ni bure, hata ukitaka tupige nyimbo 10 bure kabisa. Ni kazi ya Mungu.
Wow. So unaishi fasi gani mwenyewe anaweza hitaji kufanya na kurabo na ni mwimbaji wa gospel song, anaweza kukukuta wapi?
Ya, mimi napatikana hapa North Carolina na Instagram unaweza ukanitafuta Yohana Mussa, utanipata tu ya.
YouTube.
YouTube naitwa Yohana Mussa Alex, napatikana pia pale.
Oh, unatumia mtandao wa Instagram na YouTube peke yake?
Ya, natumia Instagram, YouTube, TikTok, Spotify, Audiomack zote natumia.
Oh, na Facebook hapana?
No, Facebook situmii.
Oh, wow.
Yeah.
Guys, watu wa gospel song, please mlike, muende msubscribe kwa channel ya Yohana Mussa, eh?
Mussa Alex.
Please subscribe kwa channel ya Yohana Mussa, msubscribe kwa YouTube channel, msubscribe, I mean mfollow na kwa Instagram, si ndio guys? Hata uko state anywhere, first yote kwenye huko Mussa iko tayari kwa kufanya collaboration na wewe. Sasa Bwana Mussa Yohana.
Ndiyo.
Mi niko mtu wa North Carolina, tumeitiwa Greensboro, kuna nimesahau, nikumbushe.
Uzinduzi.
Uzinduzi kwa Kiingereza ndio Album launch.
Album launch.
So hii album launch umeiandaa kipindi kiapata gani?
Album nimeandaa kwa imechukua kama mwezi hivi kuandaa. Yeah.
Mwezi mmoja peke yake.
Ndiyo.
Ina wimbo ngapi?
Album ina nyimbo 10.
Wow.
Yes.
Nyimbo 10. Nyimbo za mingi. Just one month.
Yes.
Nyimbo 10.
Yes.
Congratulations kabisa. Umekuwa mwimbaji wa gospel song for how long?
Mi kwanza nilikuwa naimbaga kwaya. Kwa hiyo naimbaga kwaya.
Tangu ngali mdogo?
No, nilianza kuimba kwa hapa Marekani. Yeah, kwa hiyo nakuwa naimba kwaya, na huku natoa nyimbo. Kwa hiyo katika kwangu kuanza kutoa nyimbo ya kwanza kabisa imefika miaka 2 sasa hivi.
Miaka 2. Na uko ndani ya gospel song.
Yes. Yeah.
Make sasa mimi nilifikiri kama kipaji cha kuimba nyimbo za gospel song ni tangu ngali mdogo. Make kipaji kimekuja tu sasa hii mtu ya zego.
Zamani huko nilikuwa nikifanya muziki,
Wa wasanii. Hapana gospel.
nilikuwa nafanya for fun, lakini si unajua tena ujana, kipindi nikutana na Yesu nikasema acha nimwimbie, nijitolee kwa Yesu. Yes.
Wow. So ulikuwa kanaimba nyimbo za dunia ukiona hamnamo faida, ukiona tu ukwetu mtu wa mpasha injili, mwimbaji wa Mungu, eh?
Ndiyo.
Oh, wow, ulifanyaka vizuri juu ukiona saa hii kwa generation yetu mtu wa miaka yako kuimba nyimbo za gospel song ni wachache sana. Ni wachaguliwa na huko mchaguliwa.
Yeah, ni kweli. Ndiyo. Yeah.
Wow. So kuko mtu mwenye alikushauriaka ukwe wa gospel song ama ulikiaka tu ndani mwako kusema uimbie Mungu?
Mi kwanza nimshukuru mchungaji wangu, anaitwa Pastor Reverend Alonda Imata, anapatikana Greensboro hapa North Carolina.
Anaitwa nani?
Mchungaji wangu japokuwa nilikuwa kwenye njia mbaya, lakini hakuwa anachoka na mimi, alikuwa ananishauria kila wakati, ananifuata nyumbani, japokuwa sometime nilikuwa
Na changamoto nyingi.
namsirikia, lakini si unajua tena ujana, lakini namshukuru Mungu kwa neema yake ambayo alinipatia hadi nilipofika hadi hapa nilipo kwa leo.
Wow. Pastor nani?
Alonda Imata.
Pastor Londa Amata. Na please, Mussa anakuambia sorry kuyenye alikuwa anakusirikiaka, nafikiri unampeleka kwa njia mbaya, kumbe unampeleka kwa njia ya mzuri, na ajue leo ametambua kwamba ulifanya nini, ulimweka katika njia mzuri, si ndio hivyo?
Ndio.
Ama nimeomba huruma, wewe unapenda omba huruma?
Nimeomba huruma kabisa.
Unaomba kukinywa wako, hapana yangu tusikie.
Yeah, mchungaji wangu kwanza kama ataona hii, anajua zamani nilipokuwa nikimsumbua, akinishauria maneno ya Mungu, nikimpinga, lakini nikafika wakati nikaona kweli mchungaji ananitakia mazuri. Ya kwa mchungaji wangu kabisa anajua na anajua ameshanisamehe. Yes.
Wow. Hata Biblia inasema tuwasamehe. Sasa una wazazi? Wewe una wazazi?
Yeah, nina mzazi mmoja.
Oh, anasapoti kazi zako ama?
Yeah, mzazi wangu anasapoti kazi zangu, ananisapoti katika kazi ya Mungu, anaga pingamizi kabisa.
Oh, wow. Unajua wazazi wa moya wa Afrika wanaonaka mtoto anaenda YouTube anafanya anasema, huyu mtoto anashindikana. Wazazi wengine wa Afrika na hawapendeki kusapoti kazi za muziki, wanaona tu havina faida.
Yes. Ni kweli.
Wazazi wa moya so wakoko wanakusapoti.
Yes. Yes, anasapoti kabisa.
Oh, Mungu awabariki sana wazazi wa Mussa kusapoti watoto, mtoto aende ku YouTube wala aende social media. Wazazi wengine wanafanya nini? Hawaruhusu watoto wao kwenda. So God bless you mzazi.
Ndiyo.
Una mke ama uko single?
Mimi siko single lakini bado sijaoa.
Haujaoa, mimi hauko single.
Yeah, sina single.
Inamaanisha hausaji.
Sisachi, niko poa kabisa.
Guys, msione kupendeza ya huyu mfikiriko single, baadaye mniombe namba.
Yeah.
Okay, sasa Bwana Mussa, Katika social media umeanza kwenda social media hii mwaka ama mwaka jana?
Social media kama Instagram nitaingia mwaka 2016, kwa hiyo niko pale long time kabisa Instagram ndio. Na YouTube na kama nafikiri kama miaka 4 ama 5 hivi pale YouTube.
Wow, ya YouTube. Wow. So tutarajie nini siku ziko mbele kwa hii vya kuzidi ama vya kuzidia hii ama vingine vingine vya?
Kwa utukufu wa Mungu na kwa uwezo wa Mungu, siku zijazo tutafanya makuu kushinda haya, unajua. Tunayo ndani mengi na tunamwomba Mungu anayatimiza, ndio.
Wow. Katika nyimbo zako zenye uko nazo, unaweza tuimbia kanyimbo kadogo, nyimbo tu za gospel za Mungu juu kuko mwenye ataona interview atasema ah, really huyu naimbaka, so just sing just kadogo tusikie.
Ndio, kuna wimbo wangu ambao naupendaga kushinda zingine. Ile nyimbo ni inaimbwa uwepo wa Yesu ndani yangu, mimi ni kinara, wala sitishwi na majungu, hakuna simba ingurumaye, Yesu ni leo hata baadaye, akifanya lake usishangae, moto wake hatari hatari. Yes.
Oh, wow. Vizuri sana na nikupongeze kwa hii kazi unayofanya ya Mungu. Juu kwa hii miaka yetu kuta mtu anafanyizia kazi Mungu.
Yeah.
Congratulations kabisa. Ni wachache sana na usipozimia utaenda mbinguni juu wachaguliwa ni wachache.
Yeah, nashukuru sana. Ndio.
Tuko wengi lakini wachaguliwa ni wachache.
Ni kweli.
So wewe kama uko mchaguliwa, please never give up in your life.
Yes.
Usikate tamaa. Najua Mungu atakusaidia na atakujalia.
Ndio.
Unahitaji kama sponsor ama nini? Juu mtu anaweza angalia interview anasema ah, huyu mtu akuimbia Mungu kwa hii miaka yake anaweza kuwa anahitaji management ama nini, ama uko nayo ya kutosha.
Ya, wa kusapoti kazi anaweza kasapoti, yes, wa kupushi kazi iende mbele. Kwa hiyo yote anaweza kasapoti chochote, ndio.
Guys, tafadhali, Biblia inasema heri mkono iliyotoa kuliko iliyopokea. Kama unaweza msupport ndugu yetu na huko humu mumu state ama anywhere kwenye huko, unaweza mtafuta kwa Instagram yake ya Yohana Mussa.
Mussa, yes.
Ya Yohana Mussa kwa Instagram, unamtext ama unamuita unasema bwana, niona interview yako kwa Miracle TV, then I wish kufanya nini? Kukusupport guys. Mjifunze kutoa. Tuko pamoja guys. So Mussa, naona muda imekwenda huko, watu wenyewe wanaisalimia wale watatu kupitia ETV.
Mimi kwanza natoa shukurani kwa wote wanaonisapoti. Najua tunafanya kazi nyingi katika hizi nyimbo za Injili, lakini natoa shukurani kwa wanaojitolea kutusapoti, na tuendelee kutoa sapoti, watu endelee kutusapoti, wasichoke. Ndio, bila wao hatuwezi. Tuendelee kusapotiana ili tufikishe Injili.
So Mussa njia ya Ize wala John.
Ya yoyote ya yoyote yes, yoyote.
Na John nao sini yako. John ndio iko rahisi kwangu. Sasa John, unaweza ambia watu wa kizazi chetu, yani hii generation yetu, wala wa kijana wenzako, unaweza waambia nini?
Vijana wenzangu ni kwamba tumtumikie Mungu, tufuate ya Yesu kwa sababu hata Biblia inatuambia katika Mhubiri tumkumbuke Muumba wetu katika siku za ujana wetu kabla hazijaja siku mbaya.
Ujana wetu.
Kwa hiyo tumtumikie Mungu wetu, tumfuate. Ya dunia vijana, angalia sasa hivi vijana wanaangamia. Tujue kuna maisha baada ya haya maisha tunayoishi. Kwa hiyo sisi tunataka tuingie mbinguni tuishi maisha ya milele. Kwa hiyo haya maisha ya hapa isitudanganye. Ndio.
Wow. Guys, nadhani mnasikia watu wa miaka yake au wa miaka yangu wa mingi wamependa wanawake, wamependa pombe, wanamsahau Mungu. Please tafadhali mkumbuke jinsi amesema kuna maisha baada ya haya. Maisha ikiisha leo au kesho utakuwa wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Please mkumbuke kama maisha yengine iko baada ya haya. Tuko pamoja. John, chingine kinaweza kuambia chenye kitu gani kingine unaweza ambia wafuasi wako ama wenye wapenzi wa Miracle TV wenyewe wanatuonelea hapa?
Ya wapenzi wa Miracle TV, mafanzi wangu, tuendelee kusapoti. Sisi sote ni vijana, tunafanya kazi kwa kujitolea. Kwa hiyo muendelee kutusapoti, bila sapoti yenu hatuwezi tukafika mbali. Ya hilo naweza kusema.
Guys, ukiona kwa lugha yangu kunaandikiwa together we can.
Together we can, yani tukishikamana, tukikamatana, please tunaweza fika mbali. Kama tunasaidiana kwenye njia za mzuri, mwenzako akienda njia mbaya unamrudisha, anamwambia kila kitu kitakuwa mzuri guys. Ilikuwa leo tulikuwa katika sherehe ya John Mussa, tulikuwa tuna kwa uzinduzi wa albamu yake, mfuatilie, kuna video tulikodi ya live na zingine mtazipata soon guys. Tunawapenda sana, msisahau ku like na ku comment na kusubscribe. Thank you so much, we love you.